Yes, habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba Hezbollah imethibitisha ushindi dhidi ya Israeli baada ya usitishwaji wa mapigano. Hezbollah imethibitisha kupata ushindi dhidi ya Israeli ambayo ilitaja kuwa ni adui wa kufikirika kwa zaidi ya miezi 13 baada ya usitishaji wa mapigano kuanza kutekelezwa na maelfu ya watu ambao walikimbia makazi yao kurejea katika miji pamoja na vijiji vyao hasa kusini mwa Lebanoni. Wanasema hayo yamejiri katika taarifa ambayo imetolewa na chama hicho siku ya Jumatano jioni, ambapo wanakuambia hili hutubia na kujivunia kile ambacho inakiita ni ushindi na kuwataka raia wake kurejea katika maeneo yao kwa fahari na ujasiri. Taarifa hiyo ilieleza kuwa mashambulizi ya kijeshi ya Hezbollah yalifikia takribani 4637 tangu kuanzishwa kwa kile ambacho kinajulikana kama ni mafuriko ya Al-Aqsa kutoka Oktoba 7 mwaka wa jana kwa kasi ya operation 11 kwa siku. Hezbollah ilisema kuwa upande wa Israeli ulipoteza wanajeshi 130 wakati wa uvamizi wa ardhini nchini Lebanoni pamoja na vifaru 59 vya Merkava pamoja na ndege 8 zisizokuwa na rubani. Ikabainisha kuwa hasara hiyo haijajumuisha yale ambayo yamefanyika huko katika upande wa Israeli katika ngome, kambi za kijeshi, makazi pamoja na miji ambayo imekaliwa kimabavu. Taarifa hiyo ilisisitiza kuwa ujumbe huo ni kwa ajili ya jeshi ambalo liliweza kuangusha malengo ya Israeli na kushinda jeshi lake, na kuongeza kuwa wapiganaji wake watasalia tayari kikamilifu kukabiliana na nia ya mashambulizi ya adui Israeli, na kwamba macho yao yataendelea kufuatilia mienendo pamoja na uondoaji wa majeshi ya adui nje ya mipaka yake. Katika upande mwingine, shirika la habari la Lebanoni limeripoti kwamba waandishi wa habari wawili walijeruhiwa katika mashambulizi ya Israeli siku ya Ijumaa walipokuwa wakiripoti kuhusu kurejea kwa watu ambao wamehama makazi yao kutoka katika mji wa mpakani baada ya makubaliano ya usitishwaji wa mapigano kati ya Hezbollah pamoja na Israeli kuanza kutekelezwa. Shirika hilo limesema kwamba vikosi vya adui Israeli katika mji wa Kanye anakwambia vilifyatulia risasi kundi la waandishi wa habari walipokuwa wakijiandaa na wakiandika habari za kurejea kwa wakazi ambao waliondoka kwa Israeli katika miji huo, jambo ambalo lilipelekea wawili kati yao kujeruhiwa. Mpiga picha Abed Abale ameeleza kwamba alikuwa akiripoti matukio katika mji wa Ankani na wanahabari wengine wakati milio ya risasi iliposikika na yeye na wenzake walijeruhiwa. Tuliona watu wakiyakagua na wakikagua nyumba zao, wakati huo huo tukasikia sauti pamoja na vifaru vikidondoka. Albei alisema kwamba aliongeza kuwa mwandishi mwingine alijeruhiwa na alipelekwa hospitali. Wakati tunapiga picha tuligundua kuwa kulikuwa na wanajeshi wa Israeli katika jengo la hafla na tulifatuliwa risasi. Anakwambia ilionekana wazi kuwa sisi ni waandishi wa habari. Mpiga picha wa Lebanoni alikuwa na Albei huko Khani wakati tukio hilo lilipotokea, lakini hawakujeruhiwa. Wote wawili walithibitisha kuwa waliona ndege isiyokuwa na rubani katika mji huo kabla ya kufatuliwa risasi. Tuliona nguo za kijeshi chini, anasema Hamisho aliambia AFP kabla ya kuona wanajeshi wa Israeli karibu. Jeshi la Israeli lilitoa taarifa ya onyo kwa wakazi wa kusini mwa Lebanoni likisisitiza haja ya kutohama au kuvuka mto Litani kwa kuthibitisha kwamba harakati zozote anakuambia kuelekea katika maeneo hayo ni kujirahisisha. Kauli hiyo ilikuja katika taarifa ya video na msemaji wa jeshi la Israeli ambapo alielezea umuhimu wa kutohama kuanzia majira ya saa 1 saa za huko hadi siku 7 asubuhi siku ya Alhamisi. Andres alionya dhidi ya kuelekea kusini katika vijiji ambavyo jeshi la Israeli lilidai hapo awali kwamba kuhamishwa, akisema kwamba wale wa kaskazini mwa mto Litani walikatazwa kuhamia kusini na wale wa kusini wanakuambia lazima wabaki hapo hapo walipo.
Jeshi la Lebanoni lilionya wakazi ambao wanarejea katika maeneo yao kuripoti haraka mara wanapoona silaha pamoja na milipuko pamoja na vitu vya kutiliwa shaka kutokana na vita hivyo. Jeshi la Lebanoni pamoja na vikosi vya usalama wa kimataifa ambavyo vinatazamiwa kuchukua nafasi ya Hezbollah katika eneo hilo, wanasema jeshi hilo limeongeza tangazo la kusitisha mapigano na kuthibitisha kujitolea kwake kusimamia azimio nambari 1701 katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kama ni njia ya amani, ikieleza kuwa tayari limeanza kurekebisha shughuli zake ili kukidhi hali mpya. Amesisitiza katika taarifa yake kwamba wanajeshi wake wako tayari kuunga mkono Lebanoni na Israeli katika awamu hii mpya na katika utekelezaji wao wa azimio hilo. Usitishaji vita ambao umetangazwa na Marekani na Ufaransa ulianza kutekelezwa majira ya saa 4 saa za huko siku ya Jumatano. Iwapo mapatano hayo yatafanyika, majeshi ya Israeli yataondoka Lebanoni na Hezbollah itasonga kaskazini mwa mto Litani, takriban kilomita 30 kaskazini katika mpaka wa Israeli. Rais wa Marekani Joe Biden amedokeza kuwa usitishaji wa mapigano unafaa kuwa ni wa kudumu, lakini Israeli inasema kwamba ina haki ya kuishambulia Hezbollah iwapo itakiuka makubaliano hayo. Irani imekaribisha kile ilichokita ni mwisho wa uchokozi wa Israeli. Katika upande wa Hamasi wanasema kwamba wanapongeza Hezbollah kwa kubeba jukumu muhimu la kuisaidia Gaza. Hamas ilisifu jukumu muhimu kabisa ambalo limefanywa na vuguvugu la Kiislamu nchini Lebanoni katika kuunga mkono ukanda wa Gaza pamoja na Palestina na kujitolea kwa ajili ya Hezbollah pamoja na uongozi wake. Kundi hilo limesema katika taarifa yake kuhusu usitishaji wa vita kati ya Lebanoni pamoja na Israeli, makubaliano hayo yasingewezekana bila kuwepo udhibiti pamoja na upinzani wa uungwaji mkono wa wananchi husika. Tuna imani kwamba vuguvugu hili litaendelea kuwaunga mkono watu wetu na kukabiliana nalo kwa namna zote ambazo zitajitokeza. Hamas imeongeza kuwa hatua ya Israeli kufikia makubaliano hayo na Lebanoni bila kutimiza masharti ambayo imeweka, anakuambia kunaashiria hatua muhimu katika kusambaratisha dhana potofu za Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu za kubadilisha ramani ya Mashariki ya Kati kwa nguvu na badala ni kuvishinda vikosi pinzani au kuyanyang'anya silaha. Alionyesha dhamira yake ya kushirikiana na juhudi zozote za kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza ambazo zitajumuisha uondoshaji wa vikosi vya Israeli na kukamilika kwa makabiliano ya kweli kwa jamii ya kubadilishana mateka. Katika taarifa yake, kundi hilo limezitaka nchi za Kiarabu na za Kiislamu na za madola yenye nguvu duniani kuishindikiza Washington pamoja na utawala wake Israeli kusimamisha hujuma yake za kikatili dhidi ya watu wa Palestina na kukomesha vita ambavyo vinaendelea katika ukanda wa Gaza. Katika upande wa misimamo ya kimataifa, nchi nyingi ambazo zimepongeza makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Hezbollah na Israeli zikiwemo Marekani, Ufaransa pamoja na Irani, Ujerumani, Uingereza, Umoja wa Ulaya, Uturuki, Iraq, Misri, Jordan, Katari pamoja na mamlaka za Palestina.